Usiku wa tarehe 11 Disemba mwaka 2023 ulikuwa ni usiku wa ugawaji tuzo kwa wanariadha mahiri wa dunia. Zoezi lilifanyika katika mji wa Monaco pale nchini Ufaransa. Usiku huo ulishuhudia wanariadha watano kutoka barani Afrika, wawakilishi wa ukanda wa Afrika ya Mashariki, wakichukua tuzo hizo kubwa kwa wanariadha duniani. Alikuwa ni Faith KIPYEGON, Faith Cherotich, Emmanuel Wanyonyi na Kelvin Kiptum, wanariadha kutoka Kenya, na Muethiopia Tigist Assefa waliochukua tuzo hizo. Hadithi nzuri si wanariadha hawa kutoka Afrika kushinda tuzo hizo, bali ni tujifunze jambo hapa, maana wanasema elimu ni bahari haina mwisho, basi ogelea unavyoweza. Katika usiku wa tuzo hizo kuna binti wa umri wa miaka 17 Faith Cherotich na kijana wa kiume wa umri wa miaka 19 Emmanuel Wanyonyi, wote kutoka Kenya, walishinda tuzo za wanariadha nyota wanaochipukia duniani. Huyu Faith Cherotich mwenye miaka 17 alishiriki mbio zake za kwanza za wanariadha wa dunia kwenye mashindano ya dunia yaliyofanyika mwaka huu 2023 mjini Budapest nchini Hungary na kushika nafasi ya tatu na kushinda medali ya fedha katika mbio za wanawake umbali wa mita 3000, huku mwenzake Emmanuel Wanyonyi alishiriki mashindano hayo hayo ya riadha ya dunia katika mbio za mita 800 na kuwa mshindi wa kwanza na kuondoka na medali ya dhahabu. Cha kushangaza ni kwamba hakukuwa na Mtanzania yeyote aliyeweza kushiriki usiku wa tuzo hizo wala aliyeshinda mashindano hayo makubwa ya riadha duniani kwa pale Budapest. Kwangu muhandisi, hii inaita ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wakati wenzetu Kenya wanapata heshima kubwa kwa taifa lao kushinda medali za riadha na kuingia katika rekodi za dunia wakiwa na wanariadha wa umri mdogo, huku sisi Bongo tunaulizana, we Misomisondo umepigaje hapo? Sio jambo baya, huenda huku ndipo ambako tunaweza, ila tujiulize tu, vijana wetu wa miaka 17 na 19 hapa nchini wanafanya shughuli gani? Je, hawana kabisa vipaji kama vya Emmanuel Wanyonyi na Faith Cherotich wa Kenya? Kwa ufupi, moja kati ya michezo ambayo naamini Tanzania tunavyo vipaji vya kutosha ni mchezo wa riadha. Katika mashindano ya riadha ya dunia huko tuna majina mawili tu, Christopher Isengwe na Alphonce Simbu, na medali ya fedha na shaba pekee. Huku mashindano ya Olympic nako tuna medali mbili tu za fedha kutoka kwa Suleiman Nyambui na Filbert Bayi. Sasa kama hawa waliweza, kwa nini tuviue vipaji vingine vilivyopo mtaani? Tunajua mwanzo ndio huwa mgumu, ila inapoanza njia na wengine huwa wanafuata. Kwa sasa tungeshuhudia wakimbiaji na wanariadha wengi zaidi wakitokea baada ya heshima kubwa iliyoletwa kwenye taifa letu na Suleiman Nyambui na Filbert Bayi. Mfano pale Ethiopia wana majina kama Kenenisa BEKELE na Haile Gebrselassie na mwanamama Tirunesh Dibaba. Morocco yupo Hicham El Guerrouj na Algeria yupo mwanamama Hassiba Boulmerka. Nchi ya Kenya wapo Paul Kipkoech na Faith KIPYEGON na majina mengine mengi. Wanariadha hao walikuwa ni kama sukari kwenye chai au chumvi kwenye mboga, kwa sababu mafanikio yao tumeshuhudia nchi hizo zikitengeneza wanariadha wengi zaidi duniani, ila sisi tumebakia na simulizi zile zile za miaka 1980 ya Olympic ya Moscow Urusi, kuwa Filbert Bayi na Suleiman Nyambui walishinda medali za fedha. Waungwana, rahisi hai halisi. Tukitaka kuandaa na michezo bora lazima tuingie gharama kuwatengeneza na kuwaandaa, lakini tukitaka wepesi basi tutashuhudia tukiwa wasindikizaji kila kukicha katika mashindano makubwa ya riadha ya dunia. Mfano, katika mashindano yajayo ya Olympic ya Paris 2024, mpaka sasa majina ya wanariadha waliofuzu ni wanne: Gabriel Geay, Jackline Sakilu, Alphonce Simbu na Magdalena Shauri. Ila wenzetu wa Kenya wenye jumla ya medali 106 za riadha katika mashindano ya Olympic na medali 7 katika mchezo wa ngumi, huenda wakatoa rundo la wanamichezo kwenda kushiriki mashindano hayo. Muhandisi sio kama anabeza, ila sitaki tuwe wapenzi watazamaji katika sherehe ambazo hata sisi kuzicheza tunaziweza. Idadi ya mikoa 31 Tanzania bara na visiwani, tumeshindwa kupata kipaji cha mkata upepo walao kila mkoa tupate watu 31 wa kwenda kutuwakilisha kimataifa. Sitaki kuamini Pale Singida yupo Alphonce Simbu peke yake. Bado hujanishawishi kuniambia kwamba mkoa wa Manyara alizaliwa Filbert Bayi peke yake. Naamini huko wapo wengi, maana nimeshuhudia vijana wengi kutoka Mbulu na Kateshi wakiwa ni hodari kufukuza upepo. Niishie hapo maana nina ghadhabu, kwa sababu nimepiga hesabu nikaona hatuna sababu kwa nini tukose medali za dhahabu wakati tuna kitabu chenye majina ya kustaajabu yaliyofanya maajabu, Nyambui, Bayi na Simbu. Nisiseme sana maana itakuwa shukrani ya punda ni mateke kama nisiposema mazuri yaliyofanywa na wanariadha wetu. Hongera Alphonce Simbu, mwanajeshi unayelipambania taifa letu na kuliwakilisha vyema katika dunia ya riadha. Asante Gabriel Geay, sijasahau ulivyotuwakilisha katika marathon ya Valencia pale Hispania. Shukrani Magdalena Shauri na Jackline Sakilu, nanyi mlipeperusha vyema pale Berlin Ujerumani na Shanghai China. Mwisho nitoe shukrani kwa Jeshi la Kujenga Taifa JKT na Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ kwa matunda haya ya wanariadha wanaopeperusha vyema bendera ya taifa. Naamini uzalendo wao umejengeka baada ya kuvaa uniform za Jeshi la Tanzania. Kalamu ya Muhandisi inatambua ninyi ni kiwanda cha kutengeneza wanariadha na wanamichezo bora hapa nchini. Kazi yenu ina baraka na imetukuka. Pongezi kwenu viongozi wa Jeshi la Tanzania, maana bila ninyi wanariadha hawa wasingetoka kwenda huko nje kutuletea medali. Asante Tanzania, nchi yangu. Naamini kupitia kalamu hii itaenda kujenga wanamichezo bora. Salama Tanzania, amani ardhi ya taifa langu. Mimi ni Shalomlazaro.